Lusifa akiwa kama Chief Executive Officer wa muziki wa mbinguni, alitengenezwa muziki, ndiyo kiumbe pekee ambaye alikuwepo na sehemu zote za muziki. Lakini kama haitoshi, hiki kiumbe kiliumbwa pamoja na madini. Kwa hiyo Lusifa alikuwepo ana mvuto kwanza kwa sababu yeye ni muziki, lakini pia Lusifa alikuwa na mvuto kutokana na yale madini ambayo alikuwepo ameumbiwa kwayo. Na tuliangalia kwamba Lusifa alifanya mapinduzi ya kwanza kupitia ule uzuri alikuwepo nao, lakini pia kupitia karama ambazo Mungu alikuwa amempatia. Lusifa akatamani kupata cheo cha Mungu, akatamani kuabudiwa. Yaani katika vitu vyote ambavyo Lusifa hakuridhika navyo ni swala la ibada. Ibada inaenda kwa Mungu tu na Mungu pekee. Lusifa alitaka kuchukua ibada ya Mungu. Kwa hiyo kiumbe huyu ambaye ni personification of music. Naposema personification of music nikiwa na maana kwamba alikuwa ni muziki, sio mwanamuziki. Yaani yeye ameumbiwa muziki, kama wewe ambavyo una kucha ndani yako, una nywele, na yeye alikuwa ameumbiwa vifaa vya muziki. Na ule muziki ambao alikuwa ameumbiwa kwao ulikuwa ni kwa ajili ya kumletea utukufu Mungu. Anapotoa tune ya wimbo, anapotoa tune tuni na malaika wote wanapokea kwa kutoa nyimbo zenye sifa ambazo zilikuwa zina harmony ya hali ya juu, utukufu ulikuwa unaenda kwa Baba. Na Lusifa alitamani sana kupata huo utukufu, kwa hiyo akatamani kupata cheo cha Mungu. Ukisoma katika Ufunuo 12 fungu la 7, anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Kwa hiyo Lusifa hakushinda. Yule joka wa zamani ambaye ni Shetani. Ukisoma fungu la 9 anasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyao ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa Lusifa alitupwa, ambaye anaudanganya ulimwengu. Kama Lusifa ni CEO wa muziki, kama Lusifa ni mwanamuziki, ina maana kwamba anatumia muziki kuwadanganya watu. Leo hii watu wengi wanasikiliza muziki wa shetani. Leo hii watu wengi wanafanya muziki wa shetani, lakini hawajui kama wanafanya muziki wa shetani. Na ni vigumu kwa sababu hakuna wimbo wa shetani ambao unamtaja shetani moja kwa moja. Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu shetani anatumia ulaghai na anatumia uongo. Watu wanamtukuza shetani na kumfanyia ibada shetani pasipo kujua. Hitaji la Lusifa tokea mwanzo ni ibada. Hitaji la Lusifa leo hii 2024 ni ibada. Ibada ipi? Ni ibada ile ya Mungu. Kupitia nini? Kupitia muziki. Kwa hiyo watu wengi tunafanya muziki pasipo kujua kwamba CEO wa muziki, Chief Executive Officer wa muziki mbinguni ametupwa, yuko hapa duniani. Na kazi yake ni moja tu, kuhakikisha ana corrupt, kuhakikisha kwamba anatia dosari uumbaji wa Mungu ambao ni uumbaji wa muziki. Ni kweli hakuna kitu ambacho Lusifa amekitengeneza kipya. Vitu vyote viliumbwa na Mungu, lakini Mungu aliumba muziki ambao utakuwa wenye uwiano sahihi, melody, harmony na rhythm. Lusifa amekuja na muziki ambao ametenga rhythm na kuiamplified, na ndio hii rhythm ambayo watu wanasema wanamwaga radhi, mabinti wanasema tunamwaga radhi. Ni rhythm ambayo inawafanya watu wachanganyikiwe. Hii ni rhythm ambayo inawafanya watu waende katika ndoa za jinsia moja na kadhalika. Ni kwa sababu gani? Yule yule aliyeasi mbinguni, yule yule ambaye alikwenda na rhythm ambayo iko kinyume. Maana ya rhythm, maana ya rhythm ni mwendo. Na ukisoma katika Biblia utagundua kabisa kwamba rhythm iliyo sahihi inapelekea uhai. Ili wewe na mimi tutokee, lazima kuwepo na rhythm. Hiyo rhythm shetani ameibadilisha. Kwa hiyo ni rhythm ambayo inaenda kinyume na uhai. Na ndio maana miziki yote ya shetani, miziki yote ambayo siyo ya Mungu, ikipigwa inaenda kinyume na mkongosio au inaenda kinyume na rhythm ya moyo wako. Kwa hiyo watu wengi wanaugua magonjwa ya moyo kwa sababu ya kusikiliza miziki ambayo imeenda kinyume na rhythm. Na hii si miziki mingine bali ni miziki ya shetani, na tutaendelea kuangalia. Kwa hiyo Lusifa, CEO wa muziki, Aliwadanganya watu, ambaye na ndiye muuaji tokea mwanzo. Anatumia mziki kuua, anatumia mziki wenye udanganyifu kuua na kwenda kinyume na principle zote za afya ya mwili, akili na roho.
Lusifa akaanza kutengeneza mziki ambao unakwenda kinyume na uumbaji wa Mungu. Tuliangalia katika mziki kuna sehemu tatu: kuna melody ambayo ni tune, kuna harmony ambayo ni sauti zaidi ya moja zinapoimbwa kwa wakati mmoja ambayo tunaweza tukaita ni chord, alafu kuna rhythm. Sasa wimbo wowote, mwendo wa wimbo wowote uko katika rhythm, na rhythm ni mwendo. Ukisoma katika Biblia, Biblia imetoa maelezo mengi sana ya ajabu ambayo unaweza ukashangaa kwamba kila kitu kipo katika Biblia. Biblia inaelezea jinsi ambavyo fungu la Mwanzo 1 fungu la 2 linasema kwamba Roho wa Mungu alikuwa ametuama katika vilindi vya maji. Lakini pia ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inaongelea kwamba the spirit of God was moving. Kwa hiyo utagundua kwamba Biblia yetu ya Kiswahili ina tafsiri kutoka katika Biblia ya Kiingereza. Kwa hiyo Roho wa Mungu alikuwa anatembea na ukisoma pia zaidi utagundua kwamba utembezi wake ulikuwa in a spirit way. I mean, sorry, in a rhythm way. Yani utembezi wa huyu roho alikuwa anatembea katika rhythm. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba muziki au rhythm ni sehemu ya maisha, na ndio maana katika muziki sehemu pekee ambayo inaupatia muziki maisha sio melody wala sio harmony, bali ni rhythm. Sasa Lusifa akiwa muziki, akiwa mwanamuziki, akiwa anayetengeneza muziki, alikuwa anatengeneza muziki wenye rhythm ambayo inawapeleka watu kwa Mungu, nikiwa na maana malaika wale wa mbinguni kwa Mungu, sio watu binadamu. Lusifa alikuwa akitengeneza muziki ambao unawafanya viumbe wote wa mbinguni wawezidi kumfahamu na kumpenda Mungu. Kwa hiyo muziki wa Lusifa ulikuwa una rhythm ambayo ilikuwa ni appropriate rhythm, rhythm ambayo ni yenye afya, rhythm ambayo inawapeleka wale viumbe wote waweze kumfahamu Mungu wa mbinguni vizuri. Lakini alipoanzisha mapinduzi haya mbinguni, automatically Lusifa akaanza kutengeneza muziki ambao unawapeleka wale malaika si kwa Mungu bali unapeleka kwake yeye mwenyewe ili aweze kupata ibada. Ina maana kwamba Lusifa akaanza sasa kutengeneza rhythm ambayo ya kujitukuza. Kwa hiyo qualification ya kwanza kabisa ya muziki ambao ni wa shetani, haujalishi huu muziki unapigwa msikitini, haijalishi huu muziki unapigwa kanisani, haijalishi huu muziki unapigwa sehemu yoyote, lakini muziki unapokuwepo na rhythm inayojitukuza, huo ni muziki wa shetani. Na nimeongea kwa kifupi sana, lakini nitaelezea kwa marefu na utaweza kunielewa hiki ninachokiongea. Kwa hiyo Lusifa akaanza kutengeneza rhythm ambayo inamtukuza yeye, na unaweza ukagundua hata leo hii katika miziki yote ambayo inapigwa, shida ya muziki uwe ni wa kidunia, uwe hata muziki ambao unaitwa ni muziki wa Kikristo au CCM, yani Christian Contemporary Music, ambao mimi pia naita ni corrupted Christian music, ni rhythm. Rhythm ni sehemu kubwa sana, na tutadili na rhythm kwa mapana yake, lakini ninachotaka tuuelewe sasa hivi, sijadili kwa mapana ya muziki, nataka uelewe kwamba hiki chombo ambacho kilikuwa kimetengenezwa muziki, ambaye alikuwa ni malaika mkuu, ambaye alikuwa ni malaika ambaye yuko karibu kabisa na Mungu, next to Christ, yeye ndio alikuwa anafuatia. Alipokuwa corrupted, alitengeneza mziki ambao sasa si kwa ajili ya Mungu. Leo hii kuna miziki mingi ambayo inatengenezwa, ambayo hii miziki ni ule ule mziki ambao ni corrupted music ambayo imetoka kwa Lusifa, na ndio huu ambao unapigwa sasa hivi, na ni hii miziki ambayo inapigwa hata ndani ya makanisa, katika manyumba ya ibada, na watu wanafikiria kwamba wanamfanyia Mungu ibada, kumbe wanafanya ibada kwa Lusifa, kwa sababu Lusifa alipoacha kupiga mziki sahihi, Lusifa alipoacha kwenda sawasawa na rhythm iliyo sahihi, na nitakwambia ni unaweza vipi ukajua kwamba hii ni rhythm sahihi. Lusifa alitengeneza mziki ambao si tu kwanza unampatia utukufu, lakini ni mziki ambao unaleta madhara katika Unaleta madhara ya kutoa uhai. Kumbuka nimesema hivi, rhythm ni uhai. Kwa hiyo kama rhythm yoyote inaweza kuleta madhara, ina maana kwamba hiyo rhythm inapelekea kifo. Ina maana hiyo rhythm haitoki kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni maisha na Lucifer ni mauti. Kwa hiyo moja ya sifa kubwa ambayo tunaweza tukaelewa kwamba huu ni mziki wa shetani ni aina ya rhythm. Kuna rhythm ambazo zikipigwa, watu wanasema tunamwaga radhi. Kina mama wanasema tunamwaga radhi au mabinti wanasema tunamwaga radhi. Kuna rhythm ambazo zikipigwa watu wanachanganyikiwa, wakina dada wanavua nguo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna kitu katika rhythm ambacho kina nguvu sana, na natamani sana hilo jambo niweze kuligusia mbeleni, kwa sababu nao ni somo linalojitosheleza na sio somo moja au masomo mawili, nguvu ya rhythm. Lakini ninachotaka tuelewe ni kwamba Lucifer alitengeneza rhythm ambayo haiwapeleki watu na kumwinua Mungu, bali inaenda kwake yeye, lakini ndipo madhara yalipoanzia hapo. Mungu akiwa kama source alitengeneza kila kitu, tazama ni chema mbinguni na duniani. Mziki ulikuwa ni kwa ajili ya kuleta stability of mind. Mziki umeumbwa kwa ajili ya kuleta uwezo wa kumfurahia Mungu na kufurahia uumbaji wa Mungu. Lucifer akaleta mziki ambao una agitate, unaleta kero na kukera akili. Mziki mzuri una uwezo wa kuleta maisha, unaweza kuleta ukamfanya mtu aweze kujifunza kuhusiana na utukufu wa Mungu na kupelekea mtu kupata maisha, nikiwa na maana kwamba brings life. Mziki ambao ni corrupted wenyewe ni opposite ya maisha. Kwa hiyo Lucifer akaleta mziki ambao unaharibu akili, na sehemu kubwa ambayo inaweza kuharibu akili kama ambavyo tunaona sasa hivi hakuna maadili, ni kwa sababu ya huu mziki ambao ulianzia mapinduzi yake mbinguni. Mapinduzi yote hapa duniani yanatokana na mapinduzi ya kwanza ambayo yalifanywa na huyu kiumbe anaitwa Lucifer. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 14 fungu la 12, anaongelea jinsi ambavyo huyu kiumbe anasema kwamba ameyadhoofisha mataifa. Kwa sababu Lucifer ni personification of music, ina maana muziki wake umedhoofisha mataifa. Na tuliangalia somo lililopita kwamba hakuna mapinduzi duniani ambayo yamefanyika pasipo muziki, hayapo. You name it, kuanzia mapinduzi ya hivi karibuni katika nchi yoyote, muziki umetumika sehemu kubwa sana, kwa sababu muziki ndio kiungo pekee ambacho kinaweza kikapindua akili ya mwanadamu kwa muda mfupi kuliko kitu kingine chochote. Wataalamu wa muziki wa akili ambao wamebobea na wabobezi wa miaka mingi wanasema kwamba kipande cha dakika 2 au dakika chache, kipande cha dakika chache kina uwezo wa kuweza kubadili akili ya mtu kuliko hata huyu mtaalamu ambaye amespendi miaka 25 kusomea ubongo. Kwa hiyo utagundua kwamba muziki una nguvu kubwa sana. Muziki unatengeneza lifestyle. Kwa hiyo Lucifer, huyu CEO ambaye ameasi wa mbinguni wa muziki, amekuja na muziki ambao unatengeneza lifestyle. Na sasa hivi lifestyle ama maisha ambayo yanakuwa propagated na muziki ni maisha ya ngono za jinsia moja, maisha ya ngono za jinsia hata hizo mbili tofauti, lakini ni maisha ambayo watu wanakunywa pombe, watu wanafanya mambo ya ngono, lakini pia muziki umepelekea wawe watu ambao ni wakaidi watukutu, ni kupitia muziki, kwa sababu rhythm hii ya Lucifer inamfanya mtu anayesikiliza aweze kuwa mkaidi na asiweze kuwa msikivu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 14:17 anasema hivi: uliyeufanya ulimwengu ukiwa, ukaipindua miji yake, usiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Kwa hiyo utagundua kwamba hapa anayoongelewa ni ule ule mlolongo, ni ule ule mlolongo wa Lucifer, kuanzia katika ile fungu ambalo alisema moyoni, akasema atakiinua kiti chake juu, kiti cha enzi, naye atakuwa kama Mungu. Sasa hapa anaambiwa, tunasoma tunaambiwa kwamba anasema kwamba ameufanya ulimwengu ukiwa, ameipindua miji yake, lakini hajawaachia wafungwa. Kwa hiyo muziki wa Lucifer, muziki wa mapinduzi unawafanya watu wawe wafungwa, na ndio maana leo hii kuna watu wengi sana wameathirika na muziki.
Ni kwa sababu ya hiki ambacho Lusifa anakifanya. Kwa hiyo kumbe majibu yote yapo katika neno la Mungu, yapo katika Biblia, hakuna kipya chini ya jua. Mungu anajua kwamba shetani mziki wake hauwezi kuwa salama. Leo hii wazazi wengi hatujaweka umaanani wa muziki ambao watoto wetu wanasikiliza huko majumbani. Watoto wanaweza kuwa wanasikiliza muziki ambao unaongelea ngono na kutukuza ngono, na hata wakawa na mijongeo ya kingono. Na mara nyingi wazazi tunashangilia na kuwapigia makofi na hata kuwapatia zawadi. Yaani kwa kadri mtoto anavyokuwa na mijongeo, najaribu kutafuta lugha tu nzuri, lakini nikasema kwamba anavyokata viuno, maana hiyo ndio lugha yenyewe halisi. Na hii mijongeo au kukata viuno, wote tunajua kabisa kwamba hiyo ni mijongeo ya kingono. Kwa hiyo mzazi anapoona hii mijongeo ambayo inatokana na rhythm, na hii ni rhythm ya Ibilisi kwa 100%. Kumbuka kwamba shetani hakuumba au kitu kipya, hajawahi kuumba rhythm. Shetani alichofanya, amebadilisha mfumo wa rhythm, amebadilisha utaratibu wa rhythm. Kwa hiyo shetani hana rhythm, hata mziki shetani hajaumba mziki. Yeye shetani anachokifanya ni kubadilisha utaratibu wa rhythm, anabadilisha utaratibu wa muziki. Kwa hiyo kwa kupitia kubadilisha utaratibu wa muziki, wazazi wameleta laana kubwa kwa watoto kwa kuruhusu watoto wacheze miziki hiyo na kusikiliza miziki hiyo ambayo ina glorify, inatukuza ngono, inatukuza ufisadi wote, inatukuza watu kutokuwa waaminifu, okay? Inatukuza hata mambo sasa hivi ya ngono za jinsia moja. Yote hii ni kwa sababu ya rhythm. Yote hii ni kwa sababu shetani anawafunga watu. Ndiyo kazi ya shetani, kuwafanya watu captive, kuweza kuwafunga watu mateka na kuwa wafungwa. Kwa shetani amekompozi mziki. Shetani amekompozi mziki ambao huu mziki aliotunga utawafanya watu waweze kuwa wafungwa, utawafanya watu waweze kuwa waraibu wa mziki. Leo hii watu wengi wamekuwa waraibu wa mziki. Ukiwaambia kwamba aina hii ya mziki haifai kusikilizwa hata katika ibada, achana na katika lifestyle ama katika maisha yetu ambayo tunaishi siku zote. Hapa tunaongelea katika ibada ya Mungu. Ukiwaambia watu kwamba aina hii ya mziki haitakiwi, aina hii ya mziki ni mziki wa shetani, watu wako radhi waache hata ibada, waache imani kwa ajili ya muziki. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wamefungwa. Mtu yeyote ambaye ana uraibu, huyo mtu ni mfungwa, na shetani amewafunga watu, na shetani amewatengenezea watu kuwa mateka wa muziki. Muziki mzuri, sifa ya muziki mzuri haimfanyi mtu kuwa mateka. Sifa ya muziki mzuri haimfanyi mtu kuwa mfungwa. Sifa ya muziki mzuri inamfanya mtu aweze kuwa na uwezo wa kujizuia, uwezo wa kuchagua, uwezo wa kuweza kusema kwamba okay, kama hiki kitu sio kizuri naweza nikakiacha. Kwa maneno mengine, mtu yeyote ambaye ana uraibu, yani the addictive person, ni mtu ambaye huwa hawezi kuishi pasipo. Okay? Sijawahi kuona mtu ambaye anasema yuko addicted na mboga za majani kwa mfano. Na mboga za majani ni za muhimu katika afya yako. Huo ni mfano, lakini ni mfano halisia. Leo sifundishi somo la afya. Lakini point yangu ni kwamba ni kwa nini hauko addicted? Kwa sababu mboga za majani ni chakula bora, na chakula chochote bora hakimfanyi mtu addicted. Lakini kwa mfano, mtu anaweza kuwa addicted na sukari, na utagundua kwamba sukari ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo unaweza kuona mifano hii miwili jinsi ambavyo hivyo. Vivyo hivyo muziki. Muziki mzuri haumfanyi mtu awe addicted. Kwanza ni muziki ambao unamuinua mtu, ni muziki ambao unamfanya mtu atafakari. Lusifa, CEO wa muziki kutoka mbinguni, amekuja na muziki ambao unamfanya mtu asiweze kutafakari, lakini ni muziki ambao unapeleka zile tafakari au ule ujumbe moja kwa moja na kuuzamisha katika sehemu ya subconscious ambayo sasa mtu ataweza kufanya maamuzi pasipo kutafakari. Kumbe shetani anataka tufanye maamuzi yoyote pasipo kutafakari, tujishtukie tu tumefanya maamuzi. Na hii ni kazi ya huyu mwana wa uasi ambaye kwanza alikuwepo ni CEO wa mziki mbinguni na sasa ametupwa. Na ndio maana Biblia inasema ole kwa ulimwengu, maana yule mshtaki Ibilisi yuko huko kwenu, ambako ni hapa duniani. Kuna jambo jingine ambalo napokwenda kumalizia sehemu hii, natamani sana watu tuweze kulielewa, ambalo wengi hatulifahamu na wengi Tunamchukulia shetani poa. Yaani kati ya shida kubwa ambayo tunayo wanadamu, tunamchukulia shetani poa. Mungu mwenyewe hamchukulii shetani poa. Mungu ndiye aliyemuumba Ibilisi, alimuumba kiumbe aliye safi, kama vile ambavyo nimeshatoa maelezo hapo nyuma. Lakini Mungu alimuumba kiumbe mwenye nguvu nyingi sana, hakuspea nguvu yoyote kwa hiki kiumbe. Na Mungu ni mwema, pamoja kwamba alijua kwamba hiki kiumbe kitakuja kuasi, lakini bado Mungu hakupunguza nguvu. Hili sio somo la leo, lakini utagundua kabisa kwamba Mungu hakuelewa kilichoko mbele hakimfanyi Mungu kuweza kuzuia kile kilichoko mbele. Kwa hiyo alijua hiki kiumbe kitakuja kuasi, lakini hakumzuia Mungu kuweza kumuumba Lusifa na hizo nguvu zote. Sasa Mungu alipomuumba Lusifa na kumfanya muziki, alimpatia uwezo wa kucompose muziki. Kwa hiyo Lusifa kwanza ni muziki kama tulivyosema, ina maana kwamba Lusifa anaujua muziki kuliko kiumbe kingine chochote unachokijua wewe hapa duniani na hata huko mbinguni, isipokuwa Mungu tu ambaye ndiye aliyemuumbia hicho kitu. Swali linakuja, kama Lusifa ambaye tumepewa ole, Lusifa ambaye tumeambiwa ni muuaji toka mwanzo, kama Lusifa sasa yuko hapa duniani, je, unategemea Lusifa hatotengeneza mziki ambao unakwenda kuharibu akili za watu? Uwezo na nguvu wa Lusifa wa kutengeneza muziki na chuki ya Lusifa kwa Mungu ambayo anaidhihirisha kwa viumbe wa Mungu, maana Mungu anatupenda sana na Mungu anampenda sana mwanadamu katika lugha ambayo hatuwezi tukaisemea wala tukaisimulia. Haiwezekani Lusifa akatumia uwezo huo huo kutengeneza mziki ambao utacorrupt na kufanya akili ya mwanadamu iweze kubadilika na kumpelekea katika mauti. Jibu obviously ni ndio. Kwa kusema hivyo, kama jibu ni ndio, ina maana kwamba Lusifa anatumia vyombo mbalimbali vya muziki, varieties of music instruments, kuhakikisha kwamba anaharibu kizazi hiki na anakipotosha kizazi hiki ili tu kisiweze kuwa kumwona Mungu, ili kisiweze kuwa na uwezo wa kuwa na akili iliyo safi, maadili yaliyo safi. Wote leo hii wote tunajua kwamba vijana wengi ambao wanavaa aina fulani ya mavazi wanajiita ni wanamuziki, wanajiita ni wasanii na kadhalika, ni kile kile ambacho kinakwenda kuharibu. Matumizi ya madawa ya kulevya ya aina zote, yani siongelei pombe, yani pombe ni kama juice, lakini naongelea madawa ya kulevya kama madawa ya kulevya. Kumekuwa na trendi kubwa sana ya vijana wanaotumia ambao ni wasanii na wanamuziki. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu shetani anatengeneza muziki. Alichokifanya shetani ni kwamba zile zile instruments ambazo zina uwezo hata wa kutibu, na hata sasa hivi imegundulika kwamba muziki unaweza kutibu, kuna music therapy. Shetani akiwa ni malaika aliyekuwa malaika wa nuru, lakini malaika mwenye nguvu, ameweza kutengeneza muziki kwa kuchanganya zile zile instruments ambazo utapelekea sasa mauti. Kuna watu wengi ambao wamekufa kwa kupitia muziki. Na shauri ingekuwa vyema leo hii uweze kuchagua mziki ambao ni mziki ulio sahihi. Pamoja kwamba Lusifa akiwa chombo cha muziki na pamoja kwamba Lusifa akiumbwa akiwa mkamilifu, lakini alipo kwenda kinyume na Mungu, alipokuwa corrupted, alipoasi, Mungu alimtupa pamoja na vifaa vyake na muziki wake. Lakini bado muziki mtakatifu wa mbinguni uliendelea. Bado sauti hizi takatifu zinaendelea kusikika mpaka hivi leo. Unaweza ukasikia sauti nzuri ambazo zinakufanya hata kama ulikuwa una msongo, sonono, depression na stress, vyote viweze kutoka. Ni kwa sababu bado Mungu ana muziki mzuri. Pamoja na dunia kuharibiwa na dhambi, pamoja na shetani kuweza kuharibu muziki, na hata ule muziki ambao unaitwa muziki wa Kikristo, Christian ama gospel music ama Christian contemporary music, ambao mimi naita ni corrupted Christian music, ambayo inaitwa kwa jina la Kikristo lakini ni muziki moja kwa moja kutoka kuzimu. Bado Tunaweza tukachagua mziki mzuri na tukabarikiwa. Bado tunaweza tukatumia nafasi hii kuwafundisha watoto wetu. Katika kila semina nazozisema huwa napenda sana kuongelea swala la watoto, kwa sababu Lusifa amekamata na kuwafanya watoto mateka. Tunaweza tukawafundisha watoto wetu jinsi ya kuchagua muziki mzuri, jinsi ya kuchagua muziki ambao hauna rhythm inayojitukuza, rhythm ambayo inaweza kumfanya mtu aseme anataka kumwaga radhi. Muziki ambao unamtukuza Mungu, muziki ambao unaleta harmony ya akili, roho na mwili. Chagua muziki huo, utakuwa na afya njema ya mwili, utakuwa na afya njema ya roho na utakuwa na afya njema ya akili. Mshtaki wetu aliyeleta mapinduzi ya muziki yuko hapa duniani na anafanya kila awezavyo kwa ajili ya kutumia hii silaha ya kubwa kuliko zile silaha za maangamizi, yani weapon of mass destruction. Lakini sasa anatumia silaha hii ya muziki ili kuleta maangamivu ya dunia nzima. Atakayeokoka ni yule ambaye atachagua muziki mzuri, muziki wa Mungu.